Ambayo imepokea magari hayo siku ya leo, alafu baadaye ukaona yanaondoka, picha yako umebaki na picha gani?
Mimi kama mjumbe sijaipenda hiyo picha na sijapenda hata kidogo, kwa sababu hao watu walitoa bati zao, wengine mpaka leo wanaishi nyumba hazina mabati, wamekuja kupigilia hapa. Sisi wenyewe tumewahamasisha wananchi waweke mageti. Unavyoona mageti, mwandishi wa habari, unaona kuna mageti yamefungwa. Haya mageti tulihamasisha watu, watu walitoa mpaka mbegu zao nini kuja kuweka haya mageti, kutii amri tunayosema sisi kama viongozi wao wa soko. Tukakubaliana, tukasema sasa kila mtu amalize chumba chake akitengeneze kiwe safi, aweke, apige ripu, achapie vizuri, kiwe vizuri, aweke umeme. Tukakubaliana, tukakaa na wananchi unavyoona hapa vyumba hivi, vyumba vyote vina watu. Tukakubaliana kwamba sasa viwekwe nini, visuke umeme, na wananchi wakasuka umeme. Vyote mnavyoona vimesuka umeme ndani. Tukakubaliana. Sasa sijaelewa shida ni nini. Mimi sijapenda kabisa kama mjumbe, sijapenda watu gari kuja afu zinaondoka na mizigo. Alafu leo unaniambia mimi kwamba hakuna miundombinu. Miundombinu ipi unayoisema? Kwa sababu tulikaa kikao cha kwanza tukakubaliana kwamba barabara ilimwe. Wakati amekuja mwenyekiti wa CCM mkoa aliagiza barabara ilimwe. Kweli mkurugenzi akalima barabara unayoona ililimwa. Ililimwa, lakini toka hapo hatuwezi kuona kinachoendelea. Leo tumeona gari afu zinaondoka.
Katika utatu mzuri, wananchi, Chama cha Mapinduzi na serikali, nani ni tatizo?
Tatizo lipo kwenye chama.
Tatizo liko kwenye chama.
Kwenye chama. Tatizo ni chama. Kwa sababu serikali imetimiza wajibu wake kama serikali. Serikali imetuma vyombo vya ulinzi, wametoa gari kule, wameziongoza, na mimi pia nikiwepo kuziongoza sehemu ya kupaka. Zimeongozwa hapa, zimewekwa hapa. Sasa serikali imetimiza wajibu wake, chama ndio kuna shida ndani ya chama.
Chama ngazi gani?
Ngazi ya wilaya.
Ngazi ya wilaya.
Ngazi ya wilaya ndio yenye shida.
Sio kata.
Ah, sio kata. Kata tulikuwa nao, tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja. Kata tuko nao vizuri na tumeanza nao toka asubuhi hapa tunao kama chama. Na wewe mwenyewe utaona kama chama tunakuwa nao toka asubuhi, gari zinafika hapa tunao. Lakini hatujapenda sana kwa sababu si iliyopigwa ile kwamba gari ziondoke si nini, hatujapenda sisi. Kama wakazi wa Tunduma Road hatujapenda. Kwa sababu nakwamisha wananchi wamewekeza hela nyingi sana. Unavyoona mwandishi wa habari. Hela nyingi sana wananchi wamewekeza. Wamepiga lipu mpaka ndani ya soko pale. Kuna lipu imepigwa pale, nguvu za wananchi. Leo hii unaona gari zinaondoka. Na tunategemea kwamba leo zimekuja, labda leo soko linaweza kufunguliwa. Zinaondoka bila utaratibu. Na mimi nimeongoza hapa, weka ndizi, hapo weka mananasi. Nimepanga kabisa tukiwa na mtendaji wangu wa kitongoji hapa. Tumekubaliana na tumeziongoza kabisa. Zilikuwa zimejaa hapa.
Nashukuru.
Sana.